Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Kwa namna ya pekee Profesa Jay, swali fupi la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nipate nafasi ya kuuliza swali dogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wasanii wa Tanzania changamoto yao kubwa sana namba moja ambayo inawakabili ni wizi wa kazi zao. Tumekuwa tukiona kazi zao zikiuzwa holela kwenye maeneo mbalimbali, lakini sheria namba 7 ya mwaka 1999, sheria ya haki miliki na hati shiriki, imeonekana kuwa haina meno wala haiwasaidii wasanii wa Tanzania. Je, ni lini serikali italeta sheria hii hapa bungeni ili tuweze kuifanyia mabadiliko ili wasanii wa Tanzania ambao wanaleta sifa kubwa kwa Watanzania hapa kwa kupitia sanaa yao waweze kufaidika na kazi zao? Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Profesa Jay kwa swali zuri la nyongeza, kwa sababu pia yeye pia ni msanii, kwa hiyo anatambua changamoto za wasanii ambazo zinawakumba nchini Tanzania. Ni kweli kwamba kuna changamoto kubwa sana ya swala la wizi wa kazi za sanaa, lakini sisi kama wizara tumechukua hatua kadhaa. Hatua mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha wasanii waweze kusajili kazi zao COSOTA ili pale ambapo wanapata matatizo iwe rahisi kuweza kusaidiwa. Lakini vile vile amezungumzia pia changamoto kubwa ya sheria. Tukiri kwamba hii sheria ina mapungufu, lakini sisi kama wizara, kwa sababu sheria ya hakimiliki na hakishiriki ni sheria ambayo ipo kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo kama wizara ambacho tunafanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kitengo hichi cha COSOTA kinahama kutoka kule Wizara ya Viwanda na Biashara kiweze kuja kwenye wizara yetu ya Habari ili tuangalie namna gani ambavyo tutaifanyia marekebisho ya sheria. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.